Siku chache mara baada ya kuthibitishwa kwa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu jijini Mwanza, serikali na wananchi wa mkoa huo wameanza jitihada mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo ikiwemo kufanya usafi. Jitihada hizo za mapambano dhidi ya kipindupindu jijini Mwanza zinajiri wakati kukiripotiwa visa 34 vya ugonjwa huo kutoka katika wilaya za Magu, Ilemela na Nyamagana. Kutokana na hali hiyo, Nukta Habari imetembelea katika soko la Msuka lililopo kata ya Nyamanoro wilayani Ilemela na kushuhudia wafanyabiashara wa nafaka, chakula, mboga mboga na matunda wakichukua tahadhari mbalimbali za kukabiliana na ugonjwa huo.
Nazingatia kwanza usafi, nachemsha maji ya kunawa, naweka sabuni, chakula na kisha kinakuwa cha moto muda wote na nafunika. Mteja wangu anapofika kula, namwonyesha maji ya kunawa ya moto na nampa chakula ambacho ni cha moto na kisafi.
Ushauri wangu tuzingatie usafi na mazingira yawe masafi na vyombo vyetu tunavyovitumia viwe visafi, hata sisi wenyewe tunaohudumia ili tuweze kuwa safi.
Nairuta Mshaija, katibu wa soko hilo, amesema kuwa usafi katika uandaaji wa chakula unaendana na usafi wa mazingira ambao hufanyika kila mwisho wa mwezi katika soko hilo.
Mambo mengi ambayo tunasisitiza kwamba angalia usafi maeneo yaliyotuzunguka, kama sisi viongozi huwa tunawahamasisha, na kiujumla toka COVID imetokea tunajitahidi watu kuhamasisha, ila huwa kuna changamoto moja, kukusanya usafi, kukusanya uchafu, wale wazoataka huwa wanachelewa, na huwa kidogo tunabishana nao kwenye swala la malipo, wakiwa wanakuja kutaka hela, tunawaambia mbona mji kwenye muda mwafaka, unakuta uchafu umerundikana, lakini tunajitahidi na wao, tunawaambia viongozi wao, of course wanakuja kuelewa.
Maelekezo yanaendelea kutolewa. Baada ya zoezi hili, tutakuwa na zoezi la ugawaji wa mifuko ya simenti kwenye ofisi ya serikali ya mtaa wa Nyamanoro Mashariki, na zoezi hilo litafanyika.
Kwa mujibu wa afisa afya wa kata ya Nyamanoro Janet Abraham, mpaka sasa wilaya ya Ilemela imeripoti wagonjwa wawili wa kipindupindu, huku mmoja akitokea kata ya Nyamanoro ambapo soko hili linapatikana.
Hakikisha mtu yote anayeingia kwenye biashara yako, awe ndugu yako, wewe mwenyewe, unanawa na maji ya moto. Huu ugonjwa ni hatari na upo, na chanzo cha kuambukiza huu ugonjwa hatari nani wa kipindupindu ni kula. Yaani usipokula inawezekana usipate, lakini kwa sababu wote tunajua tutakula, kwa hiyo tuhakikishe unapoja kula nawa. Na tunapoenda kwenye kula, hebu angalia na mazingira, sio unaenda kula tu imradi. Angalia mazingira unaenda kula pale. Walio wengi wote walioko kule, alikwambia nienda kula kwa mantilie, ugali na furu, si nimeenda kula wapi? Ndio watu tulionao hivyo. Kwa hiyo tusisitize hata kule kwenye majumba yetu tuwe wasafi, kuanzia kwenye septic tank hizo, mazingira na maji ya kunawa.
Aidha, diwani wa kata ya Nyamanoro George Maganiko amesema kuwa mapambano ya ugonjwa huo yanaenda sambamba na utolewaji wa elimu kwa wananchi, hayatamwacha mtu nyuma ili kunusuru jamii nzima.
Tuna janga la kipindupindu, na kwa takwimu ni kwamba Nyamanoro imeshaonekana na mgonjwa tayari wa kipindupindu. Nawaambia leo hiki kipindupindu huwa hakibipi, kinapiga. Jitahidini wote kwa ushirikiano, kila mtu, kama ni kusafisha maeneo yenu, mshirikiane wote kwa pamoja. Mkimruka mtu tu, ugonjwa ukianzia kwake hamtabaki salama.
Kiongozi huyo amewataka wafanyabiashara kuendeleza jitihada za kusafisha soko la Msuka na kuacha kutupa takataka katika mto uliokatiza sokoni. Hamasa inayoendelea kutolewa na diwani huyo ni mwendelezo wa jitihada zilizoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla Januari 10 mwaka huu, aliyeagiza kutolewa kwa elimu pamoja na kudhibiti ugonjwa huo.
Nukta TV,